Hakuna mazungumzo tena. Huu ni muungano wa madaktari nchini KMPDU ambao sasa wamesema siku 6 kabla ya mgomo wao wa kitaifa kuanza kote nchini. KMPDU ikifanya maandamano ya amani hapa Nairobi hii leo kushinikiza serikali kutimiza ahadi ilizotoa mapema mwaka huu. Chama hicho pia kikitoa makataa kwa hospitali ya kibinafsi ya Nairobi kutambua muungano huo, la sivyo waondoe madaktari wake.
Ni siku 6 zimesalia kabla ya makataa ya mgomo wa madaktari kukamilika. Muungano wa KMPDU unasema kuwa muda wa mazungumzo ulikwisha, wakiitaka serikali kutekeleza kikamilifu makubaliano waliotia saini mapema mwaka huu.
We have no time for negotiations because we negotiated for 7 years and then we also negotiated for 56 days. So they have all these documents. So we want a total implementation of the agreement.
Kulingana na muungano huo, ahadi ya kuongezwa mshahara kwa madaktari wa kaunti na kulipwa kwa madeni yao ya miaka 7 haijatekelezwa licha ya serikali kusema kuwa wangefanya hivyo kufikia Julai mwaka huu.
From Friday, they should stop admitting patients so that on Saturdays and Sundays they see which ones to discharge. But come Sunday midnight, all those who are at work should step away from work so that government can be in charge of the facilities. And we are saying this time around, if the government resolves the issues that we agreed this week, we will not proceed on strike.
Tunaambiwa hakuna pesa ya interns, lakini kuna mabilioni ya mpox. Aje sasa. Wewe umeona mtu ana mpox hapa Kenya? Nyinyi madaktari mko kwa hospitali, mmeona mpox mahali?
Sijaona, sijaona.
Kama kuna pesa ya monkeypox, pia kuna pesa ya intern pox.
Muungano huo pia umekashifu hospitali ya kibinafsi ya Nairobi kwa kile wanasema ni malipo duni kwa madaktari na unyanyasaji.
This hospital was once a premier hospital that served Eastern Africa and Southern South Africa. But we are seeing perpetually being driven to the dogs. Right now, as we speak, there's tension within this hospital. There's a manner of degree in which people are not able to deliver the quality services that we intend to deliver.
Kulingana na muungano wa madaktari KMPDU, maandamano ya wiki ijayo itakuwa kubwa zaidi iwapo serikali haitatimiza ahadi yake. Emily Chebet, Runinga Citizen, Nairobi.